Isaya 43 mstari wa 21. Ili andiko nalipenda sana na huwa linanisaidia nisiwe na kiburi. Isaya 43 mstari wa 21, Biblia inasema watu wale ambao Mungu amejiumbia nafsi yake ili wapate kuzitangaza sifa zake. Maana yake Mungu amekuumba ili ukaitangaza sifa yake duniani. Kila uliye hapa una sifa ya Mungu umeibeba. Ukiona mtu anaimba, hiyo sauti nzuri ni sifa ya Mungu. Mungu akiamua kuimba ataimba vizuri kuliko mtu yote duniani. Ukiona wewe ni engineer sanifu, wale wasanifu majengo, masuala ya kuchora na kudesign, Mungu ni designer. Angalia alivyo design dunia, angalia alivyo design mawingu, angalia alivyo design miti, design ya kila aina. Maana yake ukiona mtu yote ni designer, ni sifa ya Mungu ameibeba, anaitangaza duniani. Una uwezo wa kuongea, ni sifa ya Mungu. Mungu anaweza kuongea. Kwa hiyo hakuna namna, kila uliye hapa umetengenezwa kwa ajili ya kutangaza sifa fulani ya Mungu. Na kama umetengenezwa kwa ajili ya kutangaza sifa fulani ya Mungu, maana yake Mungu amekutengeneza kwa namna ambayo ni the best, haijawahi kutokea. Kwa sababu Mungu hataki kuonekana kama dhaifu. Mungu hataki kuonekana kama goigoi. Mungu hataki kuonekana kama wa kawaida. Anataka kuonekana kwa namna ya ajabu. Ndio maana moja ya kitu Daudi alipata ufunuo kwenye Zaburi 139 mstari wa 13, wa 14 mpaka 16. Anasema nitakushukuru kwa kuwa umeniumba kwa jinsi ya ajabu. I am wonderful and fearful made. Kwa nini? Kwa sababu aliyenitengeneza ndivyo alivyo. Na ushahidi ya kwamba Mungu amekutengeneza, amekuwekea vitu vyake, anasema Mwanzo 1:26, na tumfanye mtu kwa nini? Kwa sura na mfano wetu. Maana yake Mungu ni mkuu, he is a great God. He is a great God. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba kama alikupa sura na mfano wake, maana yake amekuwekea ukuu ndani yako. Imagine Mungu anataka kumwakilisha mahali. Mungu anaweza kuchagua mtu ovyo ovyo. Baba anataka, baba Askofu Dickson Kabigula anataka kumwakilisha mahali kwenye mkutano fulani. Unadhani baba atachagua mtu ovyo ovyo? Atachagua mtu ambaye hata kama hana sifa zote lakini ndo anayekaribia. Sasa na Mungu ndivyo. Na ndio maana kitabu cha Zaburi sura ya 8 mstari wa 4 na kuendelea, anasema mwanadamu ni nani hata umkumbuke? Mtu ni nani hata umwangalie? Lakini anasema umemfanya punde mdogo kuliko Mungu. Maana yake wewe ndio ambaye Mungu akitaka akamwakilisha sehemu yote. Ni wewe ambaye Mungu atakuchagua, sio simba, sio tembo. Na akisoma kitabu cha Kutoka naona inakuwaje kijiti kinabeba moto. Unajua kabisa kuna mtu alitakiwa kubeba ule moto hayupo. Na huyo mtu alipopatikana kijiti hakikuwaka tena. Sasa ninakwambia umebeba sifa ya Mungu. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba Mungu amekutengeneza kwa namna ambayo unaweza kumwakilisha. Na amesema anataka kuzitangaza sifa zake kupitia wewe. Mimi tangu nimegundua kwamba labda ni kama watu wakisema nina uwezo mzuri wa kuongea, kwenye akili yangu inakuja hiyo ni sifa ya Mungu, sio ya kwangu. Wakikwambia una uwezo mzuri wa kuimba, ni sifa ya Mungu, sio ya kwako. Una uwezo mzuri wa kufundisha, ni sifa ya Mungu, sio ya kwako. Utapata wapi kiburi? Saa ngapi utaanza kujiinua? Ni sifa ya Mungu. Yaani mimi ni logo ya Apple imewekwa kwenye simu. Maana yake ubora wa simu, simu isijigambe kwamba ni mimi, kuna ka logo kule nyuma ka Apple. Maana yake kanakukumbusha kwamba manufacturer ni Apple. Wewe simu hujajitengeneza. Uwezo wako wa kukamata internet kila sehemu sio wa kwako kwamba umejitengenezea, ni aliyekutengeneza ndo amekuwekea huo uwezo. Uwezo wako wa storage kufika mpaka terabyte 1 sio wewe umejitengenezea, ni aliyekuumba amekuwekea huo uwezo. Na purposeful ni kwa sababu Mungu anataka sifa zake zionekane kupitia wewe.